Vyama hivi lazima mkubaliane sifa za wale wanaoshiriki haya. Ukiwa mzinzi wakati unataka kucheza mpira, mlevi ulimcheza mpira, unakula kula chipsi, wewe unataka kupigana ngumi. Yaani kuna vitu vingine hivi ni waombe washiriki wa michezo yote kuviepuka. Mambo ya mazoezi ufanyi, unataka muujiza pale. Na nadhani huku kwenye bondia hakuna ushirikina. Sasa mkileta ushirikina kwenye ngumi huku, mimi nitaomba kwa Mungu. Yaani yule anayekuja na matunguli ndo anagongwa, anapigwa knockout mapema. Kwa sababu kwa kweli mimi shauku yangu ni kwamba hapa nilipo nimefika kwa neema za Mungu. Natamani wizara hii niiongoze ikiongozwa na msaada wa Mungu, sio msaada wa majungu, manini, sio yale majungu, ushirikina, uchawi. Mimi nataka nimuone Mungu akitawala kwenye. Yaani kama ngumi zipige ngumi kwa kuongozwa na yule aliyekuumba. Ukibeba matunguli yako kuja uwanjani, na mimi nitakuwa naweka kwenye kumbukumbu zangu za maombi. Miongoni mwa maombi yangu ni kuombea wanaojishughulisha na ushirikina wasifanikiwe. Hata kama ni timu ya mpira, timu inayojihusisha na ushirikina haipaswi kushinda. Ikishinda anatukuzwa mganga badala ya kutukuzwa Mungu. Mtu anayeingia kwenye ngumi lazima ashindane bila kutumia nguvu za nini? Za giza. Wewe unaenda kumloga mtoto wa watu pala asione ngumi. Yaani anashangaa tu pu pu. Tunapigana wangapi? Unafikiri unamtendea haki mwenzako? Yaani anashangaa sasa anakuona hapa, lakini ngumi iliyotokea huku kwenye sikio mpaka nimepoteza mwelekeo imetokea wapi? Kwa mimi niwaombe sana ya kwamba hebu tutendeane haki pia. Kutumia nguvu za giza kumuumiza mwenzako si jambo ambalo hata kwenye misahafu na vitabu vitakatifu imeruhusiwa. Twende tukashindane kwa haki, tujenge misuli yetu, tufanye mazoezi, tuwe na nidhamu ya kuwasikiza makocha wetu, tutapata matokeo makubwa mazuri.